Bwana, nitamngoja, nitamngoja Bwana, nitamngoja. Utume mtu sasa, utume mtu, utume mtu sasa, utume mtu, utume mtu sasa, utume mtu, utume mtu sasa, utume mtu. Nitamngoja Bwana, nitamngoja, nitamngoja Bwana, nitamngoja, nitamngoja Bwana, nitamngoja, nitamngoja Bwana, nitamngoja. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache, usinipite mimi, usinipite, usinipite Bwana, usinipite, usinipite Bwana, usinipite, usinipite Bwana. Nitakungoja Bwana, nitakungoja, nitakungoja, nitakungoja Bwana, nitakungoja, nitakungoja Bwana, nitakungoja. Kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako, kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako, kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako, kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako. Useme nami Bwana, useme nami, useme nami Bwana, useme nami, useme nami Bwana, useme nami, useme nami Bwana, useme nami. Inua mikono yako juu tuweze kuomba. Bwana ni mwaminifu, atakwenda kutenda. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo kuna mikosi imenifuata kwa sababu ya maneno yangu, ninaikataa yote, ninaikataa yote.
Bwana Yesu, kuanzia leo kuna mikosi imenifuata kwa sababu ya maneno yangu, ninaikataa yote, ninaikataa yote.
Kuna laana ilitamkwa kwamba sitaendelea, kwamba sitafanikiwa, na kwa kiupumbavu nikakubali yale maneno.
Kuna laana ilitamkwa kwamba sitaendelea, kwamba sitafanikiwa, na kwa kiupumbavu nikakubali yale maneno.
Kuanzia leo ninayakataa, kuanzia leo ninayang'oa kila madhabahu yote yanayonena kushindwa kwangu, ninayakamata na kuyaangusha katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninayakataa, kuanzia leo ninayang'oa kila madhabahu yote yanayonena kushindwa kwangu, ninayakamata na kuyaangusha katika jina la Yesu.
Bwana niponye, pona nafsi yangu na ulimi wangu na akili yangu na mawazo yangu, nipa kukupenda na nitasimama vizuri.
Bwana niponye, ponya nafsi yangu na ulimi wangu na akili yangu na mawazo yangu, nipe kukupenda na nitasimama vizuri.
Bwana asante, maana kuanzia leo maisha ya kung'ang'ana ninayakataa, maisha ya umasikini ninayakataa, maisha ya kuonewa ninayakataa.
Bwana asante. Sasa kuanzia leo maisha ya kung'ang'ana ninayakataa, maisha ya umaskini ninayakataa, maisha ya kuonewa nimeyakataa.
Naomba furaha ndani ya moyo wangu, maana utatuma mtu na nitashukuru.
Naomba furaha ndani ya moyo wangu, maana utatuma mtu na nitashukuru.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Basi tulia niombe. Basi wacha tuweze kuomba, tukaombe, alafu nipewe bahasha niweze kutoa bahasha za vitoleo tofauti, na Bwana ni mwaminifu, atakwenda kutusaidia. Hebu tuombe. Baba Mungu, asante. Nimesimama kwenye madhabahu haya na wapo kweli wagonjwa wengi. Naomba ushike mahali ambapo unaumwa. Kuna mtu anaumwa na kichwa, kuna mwingine anaumwa na meno, mwingine jicho linauma na mwingine sikio. Hebu shika hapo tuombe, alafu Roho wa Bwana atakufikia tu pale. Baba Mungu, asante kwa hawa. Naomba na wengine walio na matatizo, hata na wengine usiku wakilala tumbo linaharibika, inakuwa wanasumbuka na gesi kwa tumbo.
Wengine matatizo ya ulcers inawasumbua kuchapwa asubuhi. Kristo, ninakushukuru kwa sababu wote utawaponya. Walio na matatizo utawaponya. Wengine kazi zimekataa, wengine biashara haziendelei vizuri, wengine wamechukua loni za kazi hazifanyi. Pepo roho utesi ondoka, mapepo ya kunyanyasa watu wa Mungu achia. Natangaza kwamba watu hawa wataendelea. Natangaza biashara za wapendwa hawa zitaendelea. Kanisa hili mipaka itapanuka, mchungaji atapanuliwa mipaka, maisha yake na mke wake na watoto wataendelea. Kila mshirika aliye ndani ya nyumba hii hata na wageni watafanikiwa. Wachungaji wote nilio na wao mahali hapa, maisha ya kung'ang'ana kuanzia leo tunayakataa. Nafungua milango yao, nasimama kwenye nafasi ya kutoa unabii, natabiri kwa jina la Yesu Kristo aliyo hai kwamba shida zetu zimekamilika, magonjwa yetu yameondoka, laana zote zimeondoka, maisha ya kudharauliwa yataondoka. Kuanzia leo tutaheshimika inavyostahili. Kwa maneno yetu tuliomba na tukaongea isivyopaswa, lakini kwa leo hii tumeelewa, kuanzia leo tutafanikiwa na kubadilisha maneno yetu. Baba, tusaidie, saidia kanisa hili. Kanisa hili liko na ujenzi. Baba, naomba ukatumane mahali hapa kunahitajika fedha. Baba Mungu, tumana. Kila mshirika anahitaji msaada, wasaidie. Kuna wazazi watoto wao wako shuleni bado hawajalipa karo. Baba Mungu, naomba ukatumane kwa zile shule, naomba ukazungumze na walimu, naomba ukazungumze na biashara za watu hawa, naomba ukazungumze na kazi ya mikono yao, wale ambao ndoa zao zinasumbua, wengine wanaoishi maisha ya shida na kero. Pepo roho ya utesi na dharau ondoka katika jamii za watu hawa, katika jina la Yesu Kristo. Takwenda kuingia kwenye mifuko yetu Bwana, kutoa sehemu za kumi, kutoa mapato yetu na malimbuko yetu Baba, naomba ukayapokee, ukayatakase. Asije mmoja mgonjwa na kurudi akiwa nyumbani anaumwa. Naomba Roho wako akawaponye na kuganga moyo wa kila mmoja kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, sema amen.